Mji kasoro bahari, wengi wao wanaweza kujua ni mji gani, ni Morogoro. Huku nimekuja kumfuata mtu mmoja maarufu sana. Unamjua ni nani? Isikupe shida ya kuanza kuchambua, kufikiri kunini. Leo niko nakuja kuona na bondia mmoja maarufu ambaye ameweza kuipatia jina Tanzania, amefanya vitu vingi kwa ajili ya kuitetea Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Francis Cheka. Hapa Cheka yuko sio nyumbani kwake, lakini bali yuko sehemu ya kufanyia mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na pambano lake moja linakuja. Kwa hiyo kwa vitu vingi zaidi, kujua maisha yake, kujua kitu anachofanya sasa hivi, nini anachofanya, family na kila kitu, naomba tujiunge. Karibu. Za kupotea, naona mazoezi ni mengi, mwili kidogo umepungua.
Afya kabisa. Poa, naona hapa niko vizuri wangu. Nilikuwa ndugu yangu Shikidele hapa. Unashika kabisa.
Shekide.
Safi kabisa.
Shekide ndio mzee wa pikipiki Morogoro.
Morogoro. Hapa naisema sister yangu mmoja anaitwa Kulwa, kwa mara ni mengi. Kutoka nakaa hapa nyumba ya pili kwa kocha wangu. Nitoka kwa kocha tunakuja napumzika sana mpaka kufika muda wa mazoezi. Ndio vizuri sana nakuta kata na kunywa chai. Kwa tukienda kunywa chai kwa Mungu hapo kwa sio kwa miogo kwa Morogoro.
Okay. Sawa, hauna shida. Miogo. Ndugu mtazamaji wa Global TV Online, hapa ndio sehemu anafanyia mazoezi Cheka, na mara nyingi anapokuwa kwenye mazoezi ana stop kwenda nyumbani ili kuweza kujipa nguvu na uimara zaidi. Hii ni sehemu ambayo Cheka anakaa kwa muda mfupi kwa ajili ya mazoezi.
Au zile ndio
Hivi ndio vitu.
ni kuonyesha tunatumia kwenye mazoezi na nguo zangu za mazoezi.
Okay.
Ndio hapo.
Hodi mpaka ndani. Karibu sehemu maalum ambayo Francis Cheka anafanya mazoezi yake mbalimbali ya viungo kwa ajili ya kujiandaa na pambano. Labda akiwa anafanya mapambano mara nyingi lazima ahame kabisa, afanye kambi, kwa sababu anasema ukiwa nyumbani vinakuwa vitu vingi, stress nini, kwa hiyo ni bora apumzike. Anaamka, analala hapa, nafanya mazoezi, labda nyumbani naenda kusalimia kwa muda mchache narudi. Karibu tujiunge pamoja.
Hapa karibu.
Hapa ndio.
Shikelele, karibu sana hapa nyumbani kwa kocha wangu. Huko ni chumbani, lakini nakuwa mimi nakaa hapa nashasha TV pale nakuwa napumzika kwa ajili ya kupunguza ule muka la kutembea tembea sana kwa ajili ya vitu vingine, ili kwa ajili ya washabiki wangu pia, sababu wamefaa vizuri, ndio wanatoa hamasa kubwa zaidi.
Sawa kabisa. Oh. Kwa hiyo wakati unapoingia kwenye, unakaribia kwenda kwenye pambano, ni lazima kwanza ukae ujifiche kidogo.
Mimi ni mwanafamilia pia wa kocha wangu, kwa sababu niko naye miaka mingi mpaka matokeo maisha yangu yako niko Morogoro, naishi na yeye na kocha wangu nyumbani kwake mpaka nikaweza kuwa bondia bora. Unajua mabondia ndio tunaandaliwa. Mimi niliweza kujiandaa na kocha wangu kwa mimi binafsi, maana nikaweza kujitunza kufikia takriban miaka 19 nipo kwenye mchezo wa ngumi.
Sawa kabisa.
Ni kitu kigumu sana kwa Tanzania wachache ambao wameweza kufikia level kama ambao nimefikia mimi Francis Cheka. Najipongeza binafsi kwanza.
Okay.
Ndio.
Hapa ni sehemu anafanyia mazoezi Cheka, lakini mimi na wewe najua kabisa tuna hamu ya kwenda kupaona nyumbani kwa Cheka, tukaiona familia yake, tukamuona mke wake, tukawaona watoto. Hiyo ndio shauku yetu kubwa. Basi baada ya kumaliza kuongea mawili matatu na Cheka hapa, nitawapeleka nyumbani kwake mkaone maisha yake halisi. Francis Cheka ana kitega uchumi chake ambacho kinamuingizia kipato. Sio kwamba anasubiri tu pambano likija ndio na yeye aweze kupata hela ambayo inaweza kukidhi mahitaji yake. Hapa ni kiwandani kwake mwenyewe anasema, sio?
Hii ni sehemu ya mashine ambayo na chupa.
Unafanyaje kwenye chupa? Labda chupa zipi hizo hizo au
Chupa ni hizi kidogo, sasa tumesimamisha kidogo kufanya kazi. Hizi ni vitu ambavyo tumebakia kidogo kwenye kusaga, na tunasubiria tuweze kuweza kununua mzigo tena upya tuweze kusaga. Lakini kidogo sasa hivi tumesimamisha kazi kutokana na vitu eneo letu kuwa dogo na kuweza kukarabati eneo vizuri zaidi.
Kwa hiyo ukisaga namna hiyo, ina maana unapata tena chupa nyingine mpya za
Hapana, mimi mashine yangu ni kuja kucrush tu. Ni mashine yangu, sina mashine ya kuongeza kitu kingine zaidi. Mimi mashine yangu naweza kusaga na kuweza kuwapelekea wale watu wengine ambao wanaweza kutengeneza vitu vingine, kutengeneza shanga, kutengeneza vitu vingi. Hata hii fulana pia ni material ya chupa ya unaona inavyovutika hivi.
oh, ya chupa.
Hata kuchoma chupa maji safi, ukivuta hivi utakuta inavutika chupa.
Chupa
Chupa inavutika, unakuta nyingine material. Ambayo kama kwa wakati huu Rais wetu Magufuli akwambia viwanda ndio kila kitu, basi itakuwa ni raha vizuri, sababu na sisi na mashine zetu kama hizi tutafikia, tutaweza Watanzania wenyewe kupata material yetu kwenye malighafi zetu, taka mali, yani taka zetu mali.
ndio ya sasa.
Sababu taka zetu tunaweza kupata malighafi zetu kupitia hizi, sababu hizi ni takataka ambazo tunanunua sisi kama chupa za maji ishatupa taka, plastiki mtu ishavunjika imetupa. Hii mali taka, maana yake tutaweza kujifunza katika uwezekano wa taka mali, vijana wetu dogo dogo pia tukipata kuwa na matajiri wengi kupitia uwezekano wa taka, sababu hata Ulaya pia matajiri ndio wanakaa majalalani ukiachana na ngumi ambazo wanafanya.
Wanafanya. Lakini pia kwa kuwa na kiwanda chako hicho, nafikiri kuna watu umewaajiri pia.
Ni wengi, na takriban wiki ijayo tutaanza process ya kazi tena upya, sababu nasubiri nipigane nipate pesa niweze kurudisha ofisi yangu. Niweze kuifunga muda mwingi kidogo, kwa maana nitarudisha watu, na takriban watu 30 mpaka 40 wanafanya kazi kwa mashine hii moja tu. Hii mashine ina uwezo wa kusaga kwa siku, inategemea mzigo ambao umeweza kuupata. Ni mashine tu ambayo ina nguvu sana. Hata sehemu
Kwa hiyo watu wengi Morogoro wanajua kabisa kwamba hata tukiokota chupa sehemu ambayo tutapeleka ni kwa Cheka.
ni wanafahamu, sababu ni viwanda vingi pia ambavyo nimeshirikisha kwa kufungua mimi. Viwanda vya chupa vipo kwa vitano, lakini vingi nimefungua mimi mwenyewe pia kuwa nao karibu na watu ambao nimewavuta kuwa nao karibu katika masuala yale ya takataka, takamari, ili tukaweza kuwa watu wengi zaidi kama sasa hivi tunavyoona. Wengi wanafahamu kama Cheka ananunua chupa, lakini ni mtu wa kwanza kutumia biashara ya chupa na kuokota mitaani mimi mwenyewe, sababu ushafanya kazi Dar es Salaam kwenye Teka Mudege.
Yeah.
Hii ni ambayo mtu ilikuwa ipo sasa hivi.
Ndugu mtazamaji, hii ni kazi ya pili ya Cheka ambayo mara nyingi unaweza kumkuta anaokota chupa usimuelewe, lakini ni kazi yake ambayo mwenyewe anaikubali na kuipenda sana, kwa sababu ni moja ya kazi ambayo inamuingizia kipato. Kwa sababu ukisema asubiri mapambano, asubiri watu wacheze, itaweza ikala kwake, si ndio? Kwa hiyo basi hii ni ofisi yake ambayo kwa muda ameifunga, lakini baada ya wiki mbili ataifungua tena, na ameajiri vijana ambao tayari kwa kupitia yeye vijana wengi wamepata ajira mbalimbali ya kuweza pia kuendesha maisha yao. Hii ni sehemu chache tu ya maisha ya Cheka, lakini pia tena tukaangalia maisha mengine halisi ambayo anaishi Cheka pamoja na familia yake. Kule tumetoka ilikuwa ni kiwanda. Sasa nataka tujue hapa ni wapi kabla tujaenda kabisa nyumbani ambapo unaishi.
Hii ni sehemu yangu mojawapo ambapo hii nilikuwa nimewezesha kufanya gym, lakini baadaye baada ya kuona hali ikibidi ikabidi nifanye nyumba kupangisha watu. Lakini taratibu zangu sasa hivi sababu zinaelekea hivyo mwishoni, nitafumua, nitafanya gym, nitabadilisha gym katika kama hii.
Kiwanda. Kwa hiyo ni nyumba hii, si hii, sio hii,
Hii ni kiwanda, hii kiwanda zote ni za kwangu.
lakini zote ni za kwako. Aha, hii ni kiwanda hii, lakini pia ni nyumba, lakini yote ni eneo lako.
Ndio.
Okay. Na huku
Huku hapa nataka kufanya gym baadaye kwa ajili ya huku ndio nyumba. Tunaishi mazingira tu ya kawaida.
ya kawaida, alafu kwa sababu ni kwamba unaweka wapangaji na wapangaji kidogo wakipata hela, na maana inasaidia na familia.
Mazingira ya kawaida tu ambapo tunaishi.
Okay, ndugu mtazamaji, hapa ni baadhi tena ya sehemu ambayo Cheka ameweza kutengeneza mji wake, lakini hapa kuna nyumba ya wapangaji ambayo iko karibu kabisa na kiwanda chake. Hii pia ni moja ya kitega uchumi chake ambacho kinaweza kinamsaidia kuendelea kusogeza maisha mbele, kuweza kusomesha watoto na vitu vingine. Tuendelee kwenda kuona sasa nyumbani kabisa. Mtazamaji wa Global TV Online, hapa sasa ndio nyumbani kwa Francis Cheka ambapo anaishi na familia yake na mkewe mpenzi. Huyu ni mtoto wao anaitwa Azenga. Kuna mtoto mmoja sijamuona hapa.
Historia,
History.
Historia. Histo.
Huyu anaitwa Azenga. Azenga huyu ni kopi kopi kabisa na baba huyu. Baba kazi yake tunajua kabisa ni ngumi. Sasa lakini kwa bahati nzuri naona uso wako hauna makovu, hauna majeraha. Tofauti na watu nje wanavyofikiria, wanajua ukiolewa na bondia basi ile kazi ya ulingoni kuna wakati unageukia kwa mkewe. Sasa sijui unazungumziaje hiyo.
Kitu kama hicho, matatizo yanatokea. Si unajua mnapokuwa binadamu, mnapoishi mke na mume lazima mikwaruzano inakuwepo. Lakini sio ile ya kupigana.
Aha. Sababu mimi nilikuwa najua nikienda kumkuta mke wa Cheka basi at least atakuwa na ngeo na nini kwa sababu ya ile. Na watu wengi wao wanaogopa hata kuwa na uhusiano na bondia, wanajua tu wakiwakorofisha wanajeza. Hilo unazungumziaje Cheka?
Haya ni mambo tu ambayo yanaweza kutokea kwenye masuala ya mapenzi yanakuwepo wakati mwingine. Na wakati mwingine ni mtu ambaye inabidi kujiangalia wewe mwenyewe binafsi jinsi ambao kwa watu kama sisi ambapo tunabebwa na majina kwa taifa la Tanzania, unajua? Na waandishi wanatusaidia ndio, lakini hakuna ambapo mazingira ambayo tuko nao katika mchezo wa ngumi ni hivyo tu, unakuwa watu wengine wanakutest makusudi, wengine wanakujaribu kuona ile mtu sikudharau, unajua eh? Ina vinatokea mambo kama hayo kwa wakati fulani fulani, ila huwezi vikawa vikubwa sana vile ambavyo vikachukua hatua kubwa kwa jamii, ikawa kitu sio kizuri.
Zile ngumi za ulingoni kwa mke wako wewe hapana.
Huwezi vinatokea kibinadamu, kwa sababu sisi tumeishi takriban mwaka 16, najua ya miaka 16 ndugu yangu ni miaka mingi sana, na katika watu maarufu maarufu ambao naweza kuwaona, mimi naweza kujipongeza kwa ndoa yangu, imeweza kudumu miaka mingi.
Unapokuwa ulingoni wakati wa kupigana, unapenda mke wako naye awepo ashuhudie?
Huwa takriban mechi nyingi sana amefika kushuhudia, sababu mara kwanza kwanza alikuwa hapendi, lakini sababu alikuwa anaona anajituma, anafanya vizuri na anashinda, basi na yeye akawa muda mwingi tangu wakati tunaanza, tangu mechi ya kwanza na Matumla na Imani alikuwa anakuja, nimepoteza Bagaza zote, takriban mechi nyingi, labda mechi ya Tanga na mechi chache chache tu ambazo hakuweza kuziona, lakini mechi zote takriban zote ameweza kuziona.
Lakini unafikiri anapokuwepo uwanjani wakati wewe uko kwenye mambo ya masumbu unapigana, sasa unahisi inakupa chachu ya wewe kupigana kwa kujituma zaidi?
Najituma, huyu ni mke wangu. Ni mke wangu. Ni tofauti, huwa nawathamini zaidi ushabiki wangu kwa pale inapokuwa ulingoni zaidi. Ni moja ya familia yangu katika ile mchezo, lakini ushabiki wangu huwa nawaonea huruma sababu wao ndio wanateseka zaidi kwa maumivu ambao wanapata. Japo mimi nafahamu masuala ya mchezo jinsi ilivyo.
Mama, labda tukija sasa kwenye yeye, baba anasema kwamba anajisikia pia faraja mkiwepo, lakini kuna mara nyingi kwenye mechi kuna kushinda na kushindwa. Sasa unajisikiaje pale unapokuwa uwanjani, labda ukaona mume anapopigwa ile ngumi, mara saa nyingine anachanika, anatoka damu? Wewe kama mwanamke, najua wanawake wengi sisi mioyo yetu inakuwa ni midogo, yani kuvumilia au kuhimili vitu ambavyo tunaviona. Sasa wewe unapataje nguvu ya kuweza kuhimili? Manake sio kila siku labda Cheka atakuwa anashinda kwenye mapambano.
Mimi najisikia vibaya, lakini mara nyingi lazima ukubali matokeo, sawa na Simba na Yanga. Mbona yeye anawashinda wenzie? Na yeye ndio hivyo, michezo kuna kupigwa na kupiga. Kwa hivyo ndio hivyo, inabidi ukubali hali halisi.
Okay jamani, huyo ni Mama Cheka anasema japokuwa hata siku akienda ulingoni mume akipigwa, yeye kwake anaona sasa hiyo ni moja tu ya changamoto, lakini anaamini kwamba leo amepigwa, kesho atashinda. Kwa hiyo ameshazoea hiyo hali na haimpi shida. Basi wanawake wengine wanatakiwa wazidi kuwapa moyo waume zao, wazidi kuwapa nguvu, kwa sababu akisema asiende uwanjani moyo wa mume wake pia unaweza ukawa haujisikii vizuri. Lakini tunatakiwa tufuate nyoyo za Mama Cheka hapa, kwa sababu yeye anaungana moja kwa moja na mume wake. Yaani yeye yuko tayari kwa matokeo yote, kushinda au kushindwa, yuko tayari. Haya, hapa tuko bado kwa Cheka, bado tutaenda kuona mambo mengine mazuri mengi zaidi.
Mimi binafsi, mimi mtoto wangu wakati mwingine mamake mfanyabiashara ndogo ndogo, unaona? Wakati mwingine mbona anakuwa anaondoka kwenye biashara zake. Mimi nabaki, naweza kubaki naye siku mzima. Siku mzima nabaki naye na sinaga tatizo naye sababu na mtoto mwenyewe pia labda nikiwa yuko kambini tu. Hii tuzo yangu hii ya TASWA, hii tuzo ya TASWA nilitoa kwa niaba ya familia yangu na watu ambao niko nao karibu mimi mwenyewe. Hii tuzo ambayo japo sikuweza kuiweka sehemu ambapo kwa kumbukumbu ambazo sisi wa Tanzania hatunaga na tunaga hivyo kuweza kuandika mara nyingi. Hii tuzo nimetoa ya PPF Jakaya Mrisho Kikwete, hii ya rais wetu, hii ambayo nimetoa tuzo kwa washabiki wangu wote ambaye yeyote ambaye yuko karibu na Francis Cheka. Ni tuzo hii ambayo ushindi wao wote umeenda Kwa huko ambao kwa watu wale. Na hii tuzo yangu ambayo nilipata tena kwa hii kwa jambo ya ushindi hii, kwa kuokota chupa wote ambao wanaokota chupa katika majalala kwa nini, ndio ile tuzo hii na watu wa magerezani ndio ambao niliweza kuagea tuzo yangu hii, ambapo niliweza kushika ngumi kama ulivyokuwa umeona.
Okay.
Hii tuzo hii nimetoa kwa kuokota chupa na wale watu ambao kwa magerezani.
Okay.
Ndio zaidi.
Kwa hiyo family ambayo ni ya wife.
Ni kweli kabisa.
Sasa unamshukuruje wife? Ni hivyo hivyo tu kwa kushika au?
Ni kweli, najua tumi.
Mwah.
Nimeishi miaka mingi sana, takriban ni mwaka 16 sasa. Najua ni miaka mingi sana ambapo tumeweza mpaka naona mtoto historia, jina la historia kwa sababu ile mkumbule muona historia.
Okay.
Jina la Historia limetokana na nini? Samahani.
Nilipenda tu kuita jina kama la historia. Yaani hapana, hapana, hapana.
Sio kwamba labda ni jina la rafiki yako ambaye yuko nje ushawahi kupigana naye.
Nilitegemea tu kuita jina historia sababu napenda majina kama hayo pia. Historia, maana huyu babake anaitwa Azenga, maana huyu nikampa nikaona nimpe jina hilo la Azenga.
Historia sasa hivi ana miaka mingapi?
Historia sasa miaka 9, 10,
Anasoma darasa la ngapi?
10.
10.
La pili.
la 4, la pili, la pili urudisha.
Anasoma darasa la pili? Okay.